Na kimwili kwa kurekebisha makosa walioifanya wao, kama ilivyo safari ya wana wa Israeli tangu nchi ya Farao Misri, tangu nchi ya Farao hadi tangu nchi ya Farao Misri kuingia Kanani ni sura halisi ya kanisa kiroho na kimwili. Kwa hiyo kila hatua walioipitia wana wa Israeli ni lazima Mkristo aipitie kwa kurekebisha makosa walioifanya. Haleluya. Ndiyo nataka niongelee hapa. Safari ya Mkristo ni safari ya wana wa Israeli. Tukisoma vizuri mtakuja kuelewa kwamba taifa ya Israeli ilianzia Misri, na huko Misri walikuwa wastarehe, walikuwa kwenye utumwa, na baada ya kuwa kwenye utumwa, kupitia mkono hodari wa Bwana walitoka. Haleluya. Walivyotoka kuna hatua walizozifanya na kuna walienda ngazi hadi ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Walivuka bahari ya Shamu, walipambana na miji kadhaa iliyowapinga na walienda kuingia kwenye nchi ya ahadi. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, wewe mahali ulipo ni Mwisraeli kiroho. Wewe mahali ulipo ni Mwisraeli kiroho.
Amina.
Historia hiyo unapoisoma ina maana ni picha halisi ya kanisa leo.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli kama jinsi walivyoishi ndivyo tunavyoishi na sisi.
Amen.
Na Wakristo wengi tunashindwa kukombolewa kwa sababu hatujui picha halisi ya kanisa. Ili ufikie hatua ya kukombolewa ni lazima ujue picha halisi ya kanisa. Tunatoka wapi na tunaenda wapi? Haleluya.
Amen.
Tunatoka wapi na tunaenda na tunaelekea wapi? Kwa hiyo Mkristo ni lazima ujue leo uko wapi. Hawezi kuishi bila kujua uko wapi. Uko ungali Misri ama uko kwenye bahari ya Shamu hujavuka, ama umeshavuka bahari ya Shamu, ama uko unapambana na miji, ama uko kwenye hatua ya kuingia kwenye Kanani ya maisha yako. Hatima ya Mkristo ni kuingia katika Kanani yake, kama jinsi ilivyo wana wa Israeli. Hatima yao ilikuwa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Haleluya. Mkristo, inawezekana unaomba sana, unafunga sana, unasoma neno sana, hatima yako wewe ni kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu Mkristo ana nchi yake ya ahadi. Haleluya, ambayo ina asali na maziwa. Mkristo sio maskini, Mkristo sio fukara. Haleluya. Unaweza kuwa fukara kama bado ungali kwenye nchi ya Farao, lakini ukiwa umetoka kwenye nchi ya Farao, wewe sio fukara tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nataka nikwambie baadhi ya vitu ambavyo nataka, vipengele fulani nataka tuviandike hapa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua nne za nani? Za Mkristo ambazo natakiwa uzipitie, na leo utajua uko kwenye hatua gani.
Yes.
Amina.
Amen.
Utajua upo kwenye hatua gani. Jambo la kwanza ni lazima utoke Misri. Misri ni nchi ya utumwa. Haleluya. Misri ni nchi ya nini? Ya utumwa. Ndio Misri. Kwa hiyo Mkristo akiwa Misri anakuwa hana maamuzi. Mkristo akiwa Misri hawezi kumtumikia nani?
Mungu
Mungu. Inawezekana wewe ni Mkristo, hata wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba ni taifa teule ya nani?
La Bwana.
La Bwana. Haoni tunasema Bwana tunajiungamanisha na neema ya taifa lako. Ni taifa ya Israeli, ni taifa la nani? La Bwana. Na ndani ya taifa ya Israeli mlikuwa makuhani. Haleluya. Kama kina Joshua na wengine ni makuhani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa walipokuwa Misri, ukuhani ulikuwa hauonekani.
Yes.
Ushujaa wao ulikuwa uonekani, walikuwa chini ya utumwa.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja ampige kofi ule protocol wa kule nyuma kule, ule askari ambaye yuko kule nyuma apigwe kofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule pale kule apigwe kofi.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena kwanza nani amemwambia akae na ni askari? Bwana.